Bedzimba.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe. Mimi nitazungumza machache sana kwa sababu wenzangu wamemaliza karibu kila kitu, lakini nichukue nafasi kwanza kumshukuru party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, rais wetu, kwa kupata fursa ya kuwa nasi leo, kwa sababu huu ni mwaka mpya umeanza, lakini akaona kwamba mkutano wa kwanza aje ufanye Mombasa. Tunakushukuru baba na twasema karibu sana. Sisi hapa Mombasa, hapa ni ODM zone. Na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi ilidhihirisha kwamba chama cha ODM hapa ndio nyumbani, kwa sababu viti vingi karibu vyote tumevichukua. Kisauni ilikuwa kiti cha ODM kimekwenda, lakini Mungu ni mkubwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu wa Kisauni tumekirudisha nyumbani. Na sisi baba, tutakuhakikishia sisi ni watu wa msimamo. Sisi si watu wa kuregarega. Sisi si watu wa kubabaika. Tukiamua njia ndiyo kazi nzito sana, tena hasa ugavana wa Mombasa. Mnaweza muona mtu kasema yule hajafanya kitu kwa sababu wewe hujakalia kile kiti, lakini unapokikalia kile kiti utajua. Hii ni kaunti ambayo inapata pesa chache, majirani wanapata nyingi, lakini wale majirani huduma zao wanapata kwa kaunti hii. Mheshimiwa aliyotoka gavana amefanya kazi kubwa sana. Amejenga ile Makadara, haikuwa vile Makadara Coast General. Mpaka leo pale tuna nafasi ambayo ukiwa na ugonjwa wa moyo uendi tena Nairobi, unaenda pale unatibiwa. Pale kuna cancer center. Makadara zamani ulikuwa ukifika mlango wake, ukifika kwa mlango wake unajua wazi ni kama death sentence umepewa. Lakini hivi sasa vile ilivyo, ina matumaini kwamba nitaingia nitatoka. Kwa hivyo yule gavana aliyetoka alifanya kazi yake, na huyu aliyoko sasa tamuombea ashike pale alipo, asonge mbele ili kazi iwe nzuri. Kwa sababu wacha nikwambie, hii garbage inayochukuliwa hapa mjini Mombasa, hatuproduce sisi watu wa Mombasa peke yake. Angalia feri usubuhi inaleta watu wa Likoni, inaleta watu wa Kwale, inaleta watu wa Lungalunga, watu wanakuja mji huu. Nenda pale Shimo la Tewa, watu wanatoka Kilifi. Tuwe mzuri zaidi. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi kama viongozi wa ODM hapa ambao tumechaguliwa, kuanzia wale wametoka, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha hatu let down chama chetu. Wale ambao wanatoa maneno, wale labda wana tofauti zao wao kibinafsi, ama si watu wa chama cha ODM. Kwa haya mengi nawatakieni kila la heri katika mwaka mpya. Mungu awabariki watu wa Mombasa na tuwe imara kwa chama. Musianze kuyumbayumba namna hii, kaeni imara.
Msirushiwe peremende peremende mkaona. Mungu awabariki.
Haya, mimi nitazungumza.